Mwenyekiti, ile ofisi iliyoungua moto ya uhasibu, mhasibu yuko wapi? Mhasibu njoo hapa. Ofisi imeungua lini moto?
Tarehe 25 mwezi 12 2000.
Tatizo ni nini? Mbona umeme ulibaki safi? Nyaya zote zimekaa vizuri. Moto unaibukaje ofisini? Unatembea na viberiti kule ndani?
Hapana,
Unatumia taa ya mafuta ya taa?
hapana,
Moto ulitoka wapi?
sifahamu kwa kweli,
Wewe hujui. Na walipokuja kufungua kuokoa wakakuta wamebadilisha fungu kufuli, wakashindwa kuingia. Nani alibadilisha kufuli?
Sifahamu kwa kweli.
Ofisi yako wewe. Kufuli ulikuwa unatumia wewe, ulikuwa nayo? Ufunguo ulikuwa nao?
Nilikuwa nao.
Ulikuwa nao, lakini kufuli imebadilishwa au limeongezwa?
Yaani
Yaani ofisi yako wewe kufuli inawekwa nyingine na wewe huna taarifa.
ndio.
Kufuli hilo ufunguo wewe haunao,
Ule ufunguo mimi sina, ninao
wakoko wewe unao, lakini hapafunguki.
hapa funguo.
Tatizo lilikuwa ni nini? Siku hiyo wewe ulikuja kazini,
Nilipigiwa simu, ilikuwa ni siku ya
ilikuwa siku ya Christmas, Christmas ya mwaka 2021 ndio kwanza tulipoanza kujenga ofisi hii shule yetu
ndio, ndio. Hapana, chuo kimeanza kujengwa mwezi wa saba mwaka jana.
Mwaka jana, na kuungua mwezi wa 12.
Ndio, 12.
Kwa hiyo kulikuwa na nyaraka ambazo ulikuwa unatunza.
Ndio, kulikuwa na nyaraka.
Wewe unahusikaje kwenye kamati ya ujenzi?
Mimi ni mjumbe,
Wewe ni mjumbe. Nyaraka zenu zinakaa wapi za ujenzi huu?
zinakaa ofisini kwangu.
Zinakaa ofisini kwako.
Kaka
Wewe ni katibu wa kamati.
nani?
Wewe ni katibu wa kamati hiyo.
Hapana,
Kwa nini nyaraka za ujenzi zinakaa kwako wakati wewe sio katibu? TAKUKURU mlishafanya uchunguzi wa kutosha? TAKUKURU mlishafanya uchunguzi?
Tulipewa kazi, lakini baada ya kuhitaji zile nyaraka kwa ajili ya uchunguzi, nyaraka
nyaraka kwa ajili ya uchunguzi.
Hakuna nyaraka.
hakuna nyaraka.
Na bado watu mlibaki nao hawa. Mlichukua hatua gani? Nyaraka zinakaa kwao. Huyu sio katibu wa kamati. Katibu wa kamati huyu ndio anatakiwa kutunza nyaraka za ujenzi kwenye kamati ya ujenzi ambayo mkuu wa chuo ni mwenyekiti. Zinakaaje kwa mhasibu? Na zimeunguaje pale? Mazingira kuungua, anafungua ofisi na kuja kufungua nyingine. Alafu umeme uko intact, hakuna waya umebomoka. Nyaraka zote zimeungua. Kwani tusiamini kwamba nyaraka zetu za pesa bilioni 7 iliyoletwa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan ili zifanye kazi ya ujenzi zimepotea? Na mkuwachukua mmewaacha wanaendelea kuishi tu, wanapoteza pesa za serikali, wanaunguza jengo la serikali, wenyewe wamebaki tu. Maafisa wako wanachunguza, hawajakupa taarifa kama kuna kesi ya kuchoma moto chuo cha walimu?
Nikufuatilia nikapata majibu.
Walikuwa hawajakujulisha.
Bado.
Nyie jeshi la polisi mmepeleka kesi mahakamani hao. Tumepoteza fedha hapa nyingi, wanafanya ujanja, wanachoma moto ofisi za serikali. Hamuoni kama kuna pesa yetu imepotea? Yule ni mtumishi wa umma, ana ofisi ya uhasibu wa fedha za serikali za kuhudumia chuo moja. Mbili, kuna fedha imeletwa hapa, yeye ndio mhasibu anazitunza, anapeleka kwa kamati, amechoma nyaraka mbili. Yote haya mjaona kosa kwa kupoteza fedha za umma. Halafu tunampa mabilioni ayatunze, atunze nyaraka, anachoma moto, hakuna nyaraka. Chombo chetu cha ulinzi wa usalama, nyie PCB mmeshindwa kupata mahali pa kusoma chochote kwa sababu kila kitu kachoma. Hakuna tatizo la umeme. Huyu akai na koroboi yenye mafuta ya taa, akai na mshumaa. Chumba kinaunguaje? Moto unatoka wapi? Kamanda, hebu ondoka na yule. Tengeneza, tengeneza, tengeneza hiyo. Hapa tuna pesa serikali ya hawa wananchi hawa. Ni fedha ya kodi ya Watanzania. Ndio. Hawezi kuishi kwa ujanja ujanja hapa. Manunuzi hapa gharama ni ya juu kuliko kawaida. Haiwezekani. Tunajenga chuo kipya, tuna mabilioni ya pesa. Ameyatoa rais wetu. Nyinyi mnamwona rais anahangaika kila siku, anatafuta fedha huko na huko, anazileta ili wananchi wananufaike. Tunakuwa na mtu mmoja wawili wajanja wajanja, tena anachoma na moto na ofisi. Haya yote hamjaona kosa la, hamjaona kosa. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimeendelea kuambia toka jana kule Nkasi kwamba tunapochukuliana hatua huku mtuvumilie. Mmetupa ilani, tuitekeleze, tuwahudumie wananchi, tumsaidie kazi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kupita mpaka kwenye pembe ya hapa. Sisi ndio tunapita hapa kuja kubaini. Kwa acha tu nyie mtulie tu, sisi tunyoshane vizuri, taka serikali iende, Watanzania wahudumiwe, kila mmoja anufaike na serikali yake, kodi wanaoilipa lazima ifanye kazi. Na haya mabilioni haya, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mbunge amemsikia, kaleta hapa bilioni 7 na milioni 100, tunazileta kwa awamu, zinakuja hapa, manunuzi ni ya juu, nondo inanunuliwa mara tatu, saruji mara tatu. Tunapotaka kufanya uchunguzi, ukaguzi, wizara ijaje hapa, mtu anachoma moto ofisi. Ofisi tumekodi, nataka tulipe tena, tuonekane sisi sio waaminifu, bado tumwache tu anapumua. Haiwezekani. Ndio madaktari wameingia hapa kuhitajika kuna nini? Hapa kuhitajika simte. Mbona mmezuia kiti?
Hapo inahitajika mheshimiwa.
Hao wameanza kazi lini?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio.
Waliingia pakiwa hivi.
Ndio.
Na mmesema mmekamilisha.
Hapa tujakamilisha.
Mmewaingiza pakiwa hivi. Kwa nini wameingia huku jengo halijakamilika? Simtengi liko wapi? Wao mliplani kuweka nini?
Hapa ni sinki. Ni sinki.
Same thing.
Liko wapi sasa? Unaposema nyumba bado imefikia 91%, sikuamini itakuwa hujafunga switch. Lakini sio masimtengi. Alafu mmezuia kiti ili simtengi lisionekane. Unaona matundu mmezuia viti. Matundu yote panapotakiwa kuweka masimtengi mabomba mmeweka viti. Yaani tusione. Bomba liko wapi? Bomba liko wapi? Sio mwenyekiti wa CCM. Unaona hii? Unaona? 91%. Mmeseti tu matenki pale bila maji, mifumo ya maji hakuna. Hivyo kuna maji huku ndani? 91%. 91%. 91%. Hao madaktari mmeweka hapa ili wajisaidie wapi? Wagonjwa mnaowaleta hapa mnatarajia waende toilet wapi? Hebu njoo angalia mkurugenzi. Njoo angalia.
Kuna hilo jengo jingine la maabara.
Nauliza hapa madaktari mmeweka pale.
Kwa hapa bado.
Vyoo si ndio hivi?
Ndio.
91%. Hivi unajua maana ya 91%? Hivi. Hivi. Sio kitu ya CCM. Si unaona haya mambo? Aina gani ya finishing hii? Hamna kitu hapa. Hamna kitu hapa. Si unaona hii? Eh? Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, njoo uone. Hao tunataka kutuangusha hapa. 91% hivi. Huyo mkandarasi yuko wapi? Anayejenga hapa yuko wapi?
Inafanyika force account.
Hata force account siku unakuwa na mjenzi. Mkurugenzi, wewe umepewa fedha milioni 500 majengo yakamilike mwaka 2021. Unawaruhusu madaktari wetu wanaingia kwenye jengo ambalo halijakamilika. Na unaruhusu kabisa wape, yani serious, unapanga vifaa hapa vya madaktari wetu wakae humu kwenye chumba cha sura hii. Kilichokusukuma wewe kuwaleta hawa kwa haraka haraka ni nini? Ulikuwa unamfurahisha nani? Kwa nini kuja kuwasumbua watumishi wetu wa afya? Unawaingiza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umeletewa milioni 500 zote.
Tena hili na lile ni milioni 250 ya awali, itakuwa likamilike mwaka 2021. Halijakamilika, umewakimbiza hapo, waleta hapa. Waje wafanye nini hapa? Kwa nini unaingiza kwenye jengo bovu? Kwa nini unataka kuulinda uovu wako? Unataka kuumiza watumishi wetu? Waanze kuilalamikia serikali hao. Waseme tunakaa kwenye mazingira magumu. Unataka usikike hilo neno? Unataka kuiharibu serikali yetu? Unataka kuharibu chama chetu? Unataka kumharibia mkuu wa nchi? Unataka kutuharibia sisi wote tunaomsaidia kazi? Kwa nini unawaleta hao? Je, mmekuja lini hapa kama sio jana usiku? Mmekuja lini hapa kama sio jana usiku?
Tuna kama mwezi mmoja.
Mlikuwa mnafanya kazi gani hapa? Kazi yenu ni nini? Kimsingi mimi nawatetea nyie. Hamwezi kufanya kazi kwenye mazingira haya. Mkurugenzi, kuna wasumbua watumishi wetu? Kuna wanyanyasa hawa? Kuna waleta kwenye chumba kichafu hivi? Na wewe umepewa fedha utengeneze pazuri ili watumishi wetu waje wafanye kazi kwenye mazingira mazuri. Kuna walazimisha kuingia humo. Tuwe wa kweli, mkurugenzi. Unatimiza wajibu wako kweli? Umeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo. Naibu katibu mkuu kwenye mchanganuo wake anajua mikoa iliyo kwenye gharama kubwa. Imeletewa milioni 500 500. Maeneo mengine yote ambayo bidhaa zinapatikana kwa urahisi milioni 400. Mkoa wa Rukwa umepewa milioni 500, umeletewa milioni 250 ujenge kituo cha afya. Majengo ya awali yakamilike, ndio unaletewa nyingine. Wewe umeomba kule fedha, unawadanganya kuwa umemaliza majengo, kumbe haijaisha, umeletewa nyingine. Na hii fedha milioni 250 umeletewa lini? Ya pili
Mwezi wa 11 2021.
mwaka gani? Hujui?
21.
Mwezi Novemba 2021,
22, 20 mwezi wa 4
mwezi wa 4, leo hujakamilisha.
ndio
Ndio hilo jengo, hata kupiga bati bado. Milioni 250 ya pili ulijenga jengo hili na jengo gani?
kujenga jengo hili. Tulianza raundi pamoja na 300.
Msingi wa laundry. Na hilo
Hili ni Maria.
sijaridhishwa na kazi zako. Na kuonea nikisema hilo neno, sijaridhishwa na kazi yako. Hapa nimetembelea miradi miwili tu, na leo niko hapa na kesho nataka nifanye tathmini ya jumla. Huwezi kuletewa fedha halafu kazi haikamiliki, halafu unawasumbua watumishi wa afya, unawajaza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umefanya hivyo hospitali ya wilaya, umefanya hivyo pia kituo cha afya. Hivyo nyie hamuoni jitihada za serikali, hamuoni jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais. Tunamsaidiaje kazi kwa utaratibu huu? Kama wewe na mimi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunataka kwa nia dhati kutoka kwenye mioyo yetu Mheshimiwa Rais apate mafanikio. Hii ni utaratibu gani? Hawa Tanzania wa hapa Sumbawanga wanaotegemea serikali yao wahudumie, na wewe ndio umetoa hapa kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Huu ndio utumishi. Fedha mwezi Aprili mwaka 2021, mradi haujakamilika leo Disemba mwaka 2022. Miezi mingapi? 12 jumlisha 8. Miezi 20. Milioni 250 unashindwa kuziratibu. Utaweza kazi wewe? Kama miezi 20 unashindwa kumanage kuongoza milioni 250 kukamilisha jengo kwa 100% mpaka leo haijakamilika, utaweza kupata mabilioni haya yanayoshuka kila siku? Una uwezo naye? Yaani kuna mambo mengine wala hatuhitaji hata TAKUKURU kuja kukuchunguza. Obvious unaonekana umeshindwa. Unataka alaumiwe nani? Hajafanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama hajafanya kazi huyu. Huyu ndio anataka kutuangusha kwenye ilani yetu. Atasababisha viongozi wetu wakose kura hapa. Madiwani hawezi kupata kura kwa utaratibu huu. Kutoka 2021 mpaka leo hii.
Tulifanya tathmini ya utekelezaji wa miradi kwa mikoa yote Tanzania bara, na nikiri kwamba mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambayo tulikuta utekelezaji wake wa miradi haukuwa mzuri, sio tu kwenye afya, hata ukienda kwenye elimu changamoto hizi zipo. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tulichukua hatua ambazo tulizigawanya katika hatua za haraka na hatua za muda, kwa sababu kuna facts nyingine ambazo tulitakiwa kuzipata. Katika hatua za haraka pia tulizigawanya katika zile ambazo ziko ndani ya mamlaka ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na zile ambazo ziko nje ya mamlaka yetu tuliziwasilisha kwenye mamlaka husika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, kuna baadhi ya mambo tuliona kabisa kwamba tunahitaji kushirikiana na mkoa, na ndio maana utaona kwamba hata Rasi amesema kuna hatua ambazo tulichukua pamoja, ikiwa ni pamoja na kuomba vyombo viweze kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua kama ni gharama imepotea ni kiasi gani, ili sasa baada ya kufanya uchunguzi wa kina hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa, na hasa kwa level kama hii ya mkurugenzi pamoja na level nyingine ambazo tuliona kwamba zilikuwa ni nje ya uwezo wa TAMISEMI. Kwa hiyo hiyo ripoti pia ikishatoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hatua ambazo zilikuwa zinafuata. Lakini pia tuna nakala sisi ambayo katibu tawala mkoa alishamwandikia mkurugenzi akitaka taarifa ya miradi yote, details zake zote, wamenunua nini, kwa shilingi ngapi, kwa wakati gani, wamefanyia kitu gani, vimetumikaje. Lakini nafikiri barua zimeandikwa mbili, hakuna barua ambayo imesharudisha majibu kwa Rasi.
Tuliwasilisha.
Mimi mpaka naongea na Rasi asubuhi alikuwa hajapata hiyo barua. Kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mkoa, kuna hizo hatua ambazo tumechukua na nyingine tutakapopata hizo taarifa tutaendelea kuchukua kwa kadri taarifa zitakavyotuelekeza.